Si muda mwingi tumekuwa tu tukisikiza na kufuata masuala ya kisiasa hapa nchini.
Kabisa.
Uhuru Kenyatta amezungumza.
Akasema, wewe sema rais.
Rais Uhuru Kenyatta amezungumza.
Unakumbuka siku ile Mama Lucy alikuwa anazusha? Ati mnasema Kibaki, Kibaki. Hata mwezi sema rais. Wewe sema rais.
Rais Uhuru Kenyatta amezungumza.
Hivyo. Amesema
Nitawaambia what truly happened.
gojeni.
Wacheni mambo mengi.
Toeni kamera.
Nitahakikisha hakuna mtu ako na simu, hakuna mtu ako na kamera,
Tuko tu sisi. Hakuna mtu anasikia kizungu ya nyumbani na tuongee lugha nyumbani.
ni sisi peke yetu. I will tell you what really happened.
Okay. Na naamini hao watu watatoka tuambie, wala atakuwa naambia. Anasema kamera hakuna, simu hakuna, wamekaa tu. Ni akina nani hao watakuwa wamekaa kuambia kile kilifanyika? Na ni kati ya nani na nani?
Na kama ni kitu ambacho kilifanyika na kinatuhusu sisi sote kama Wakenya, mbona asituambie sisi sote kama Wakenya? Kwa sababu yeye si rais wa hao wachache anaotaka kuwaambia, yeye ni rais wa Kenya lote, Kenya zima. Kwa hiyo kama ni kitu kinachotuhusu sisi sote kama Wakenya, ni ajitokeze State House, afanye press briefing, atujuze sisi sote kama Wakenya.
Hai. Hey. Hey.
Yeye ni rais wa hilo kundi ndogo hilo.
Hiyo. Wale ataambia watatuambia. Unajua?
Wataongeza chumvi, atuambie tu kwa mdomo wake mwenyewe.
Okay. Unajua what is there, Melody, ukweli useme. Do you know why rais akienda huko ali make that promise? Ni kwa sababu watu wa nyumbani, adoa nyumba, watu wa nyumbani, watu wanasema wamehamia kwa hasla na wanasema hawapendi Uhuru. So I think anajaribu kuambia nyinyi hamjui huyu mtu, mimi nitawaambia vile alinifanya, ndio at least warudishe roho chini. So unajua anasema huko ati oh, Uhuru hawamtaki kusikia stori zake. We,
Hawamtaki juu ya mtu ama hawamtaki juu ya utendakazi wake?
mimi sijui. Si umeona amewaambia, nitawaambia vile nilifanywa.
Ndio unajua ni kwa sababu hawa wanachuki, wanakerwa, wana hasira na yeye kwa sababu ya mtu binafsi, au wanachuki, wanakero, wana hasira na yeye kwa sababu ya utendakazi, biashara kutosonga, labda pesa kutopatikana. Ni kitu gani haswa kinafanya kuwepo na ile chuki? Ni nini imefanya watu wa nyumbani wamekasirika na baba yao?
Watu wa mlimani ndio watatuambia kwa nini hampendi maneno ya rais. Akikuja nyumbani inaonekana kidogo mko na kinyongo kinyongo. Kuna nini?
Kwa nini?
Yes, ni maendeleo hajawaletea, amewakosea ama mmechochewa na DP.
Exactly.
Unajua watu wamekuwa wakisema Uhuru nyumbani hana ground, imekataa. So hatujui. Watu wa huko ndio watuambie shida ni wapi.
Ni sawa, lakini mi ombi langu ni rais utuambie tu sisi sote. Tutakuwa tunasubiri.
Au aongee kwa atoe statement ya kitaifa?
Atuambie tu sisi sote. Yeye ni rais wa taifa zima.
Hapana, lazima aongee kwanza kwa nyumba.
Wale watakuja kutuambia mambo ambayo sio, wataongeza chumvi.
Ni sawa tu,
Watayeyusha mengine.
bora tusikie tu kitu kidogo.
Okay, ombi langu rais tuambie sisi sote.
Swali ni rais wakati anaenda Central, wewe hujaisikia akiongea Kikuyu?
Huwa anawaita Sagana anaongelesha Kikuyu.
Alafu so is it not going to be new? Wacha waongee lugha nyumbani.
You know this has been a national matter to some extent at here. This has been a national matter.
Ati kwa nini?
Hii friction ambayo imekuwepo kati ya rais na naibu wake imekuwa ni jambo ambalo kweli sote kama taifa tumekuwa tukiliangalia kwa uzito.
So Wakenya wote they need to know.
Kwa hiyo wakati Rais Uhuru Kenyatta anataka kuclarify, wakati Rais Uhuru Kenyatta anataka kutujuza kitu gani kilitokea, mimi nafikiria angetuambia tu sote kama Wakenya. Todo, we have a lot of words that will pass our ears na tutikomenya.
Na si wewe already unaongea hiyo lugha. Sawa, ngoja.